Na mtazamaji, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana bwana ni huu ugomvi ambao upo kati ya bibie Masha Love dhidi ya GIGY Money. Ni moja kati ya ugomvi ambao uliibua mjadala mzito sana huko mtandaoni. Kila mtu alikuwa anamsema mwenzie, huku Masha Love anasema kwamba Gigi ni mchawi, Gigi anasema kwamba Masha Love pia alikuwa anamloga, lakini pia Masha Love ndio kidudu mtu ambaye amemgombanisha Gigi na Zuchu. So mambo yalikuwa ni mengi, huku pia upande wa Masha Love akawa anasema kwamba Gigi huaga anamsema vibaya Zuchu, na hicho kitu kilimkwaza, ndio maana akaenda kumwambia Zuchu na wakawa hawaelewani. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba bifu la Masha Love na Zuchu si la kawaida, yani ni bifu zito kweli kweli. Lakini haya yote ni kwamba kwa upande wa mama Hadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, yeye amekuwa na muonekano na maono tofauti. Umeona bwana, yani kwa upande wake yeye mama Hadija Kopa bwana amekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wake mama Hadija Kopa anaonekana kwamba amefurahishwa na kitendo cha GIGY Money kumwomba radhi Zuchu, kumwomba msamaha ili waache yaliyopita, wasahau yaliyopita, waweze kuganga yajayo. Jambo hilo ambalo aliliposti GIGY Money kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba radhi Zuchu ni jambo ambalo mama Hadija Kopa ameona kwamba ni la busara na amekuja hapa kumpongeza bibie GIGY Money kwa hiki alichokifanya, kumwomba binti yake msamaha. Mama Hadija Kopa ameandika kwamba ameenda kucomment katika page ya GIGY Money baada ya kumwomba Zuchu msamaha. Mama Hadija Kopa ameandika kwamba Mungu azidi kukuongoza mwanangu, akamtagi hapo GIGY Money. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba baada ya Zuchu kupokea msamaha wa GIGY Money, lakini pia vile vile Mama Hadija Kopa naye pia amepokea msamaha wa GIGY Money. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba kuna amani kati ya GIGY Money na Mama Hadija Kopa na Zuchu. So it is what it is.